Ambaye alinisaidia sana.
Hari umuntu umwe yamfashije cyane.
Mzee wetu mmoja alipofika akatuambia.
Barubahirije ijwi ry'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Kama wangeambiwa
Iyo bobwiwe hama ntibakore,
na waache kufanya, hakika wangelikufa kama Wamisri.
ni ukuri bose bari guhona nk'Abanyegiputa.
Ndio maana kumtii Mungu ni jambo muhimu.
Nicyo gituma kubaha Imana ari ikintu cyiza cyane.
Tunakufa kwa sababu na tutakufa kwa sababu hatumtii Mungu.
Turahona kubera tutubaha Imana.
Watu wanazoea kumtumikia Mungu,
Benshi bamenyereye gukorera Imana, ariko ntibubaha Imana.
lakini hawamtii Mungu. Wamisri wakamtii Mungu.
Abanyegiputa, Abisirayeli barubaha Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Nashimwe cyane.
Kitu cha pili ni alama ya damu iliyokuwa kwenye mimo ya milango yao.
Ikintu kigira kabiri ni ikimenyetso cy'amaraso cyari ku bishimajyango by'inzu zabo.
Malaika alipofika
Umumarayika amaze gushikaho, abonye icyo kimenyetso, ni ikimenyetso cy'amaraso, ni ikimenyetso cy'umugambi w'Imana, ni ikimenyetso cyo gucungurwa.
akaona alama. Ni alama ya damu, ni alama ya mpango wa Mungu, ni alama ya ukombozi. Ndio maana hakuweza tena kuingia pale.
Nicyo gituma atashoboye kwinjira.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Ndio maana walio na alama ya damu ya Yesu
Na nicyo gituma abafite ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu ni ukuri n'abantu banesheje,
hakika ni washindi siku zote. Maana Mungu amesema nini?
kuko Imana yavuze iki?
Yesu amesema hivi kwamba hata milango ya kuzimu iweze kufunguka,
Yesu yavuze iki? Ngo nayo imiryango y'ikuzimu yo kugururwa,
Wakristo walio na alama ya Kristo
ariko abakristo bafite ikimenyetso cya Kristo,
kuzimu hakutawashinda,
ikuzimu ntizonesha umuntu nk'uyo.
wataendelea kuwa washindi, na tena ni washindi daima
Bazobandanya ari abantu banesha, kandi bazonesha ibihe bidashira
hadi siku watakapoingia katika ufalme.
kugeza ku munsi bazokwinjira mu bwami bw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Maana Wakristo wasitaabike.
Na nicyo gituma
Ndio maana Wakristo wanatakiwa kuvumilia
abakristo mukwiriye kwihangana muri mu bibazo.
wanapokuwa kwenye mateso. Ipo siku Bwana wa kazi atakuja na kuwapa thawabu zao, atakuja na kuwalipa, atakuja na kuwaonyesha wako huru kweli.
Ari umunsi umwami wacu azoza no kubahereza ibitsibo, azoza no kubariha, azoza no kubereka yuko mwidegembya.
Na ipo siku majaribu hayatawapata tena.
Ari umunsi amageragezo yatazobashikako.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Ukombozi umekuwa.
Agakiza karaje.
Ndio maana siku ile Waisraeli
Na nicyo gituma uwo munsi Abisirayeli batazowibagira,
hawataisahau. Anasema imeandikwa katika vitabu vya Israeli.
kuko byanditswe mu bitabo by'Abisirayeli.
Na Mungu akawaambia, kumbukeni.
Kandi Imana irababwira, nimwibuke, mwibuke icyo nabakoreye muri Egiputa,
Kumbukeni nilichowafanyia Misri. Kumbukeni nilipoteketeza uasi.
mwibuke uko nahoneje abantu, mwibuke ingene mwahawe umwidegemvyo
Kumbukeni mlipopewa uhuru ili muweze kufika kwenye nchi ya ahadi.
kugira ngo muze mushike mu gihugu cy'isezerano.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Lakini kumbuka katika historia
Ariko wibuke mu kahise,
ya matukio ya
akahise k'ibintu byagiye biraba,
kuna sehemu tatu ambazo ni muhimu
hari ibice bitatu nkenerwa
katika ukombozi wa mwanadamu kwa damu.
mu gucungurwa k'umwana w'umuntu.
Kwanza,
Ubwa mbere,
tangu mwanzo ni wanyama waliochinjwa.
uhereye mu itanguriro, n'ibikoko byabagwa.
Kondoo walichinjwa kila leo.
Intama zarabagwa buri munsi.
Kumbuka walipofanya maadhimisho ya Pasaka,
Mwibuke bari mu bikorane nk'ivyi bya Pasika,
kondoo zaidi ya 250 na zaidi walichinjwa,
intama zirenga 250 zarabagwa, amaraso agasesekara.
damu zilimwagika. Ni hatua ya kwanza,
Iyo yari intambwe ya mbere.
ni hatua ya kiunabii.
Iyo ni intambwe y'ubuhanuzi.
Lakini sasa kondoo wetu aliyechinjwa, maana watambua kwamba vitu vyote vilivyofanyika katika Agano la Kale
Ariko intama, umwagazi w'intama wabazwe wacu, kuko ibintu byose byabaye mu isezerano rya kera cyari igitutu.
ilikuwa ni mwavuli.
Ilikuwa bado ni unabii.
Cyari igitutu, bwari ubuhanuzi.
Mungu alitaka kutayarisha wana wa Israeli,
Imana yagombye gutegura Abisirayeli
kuonyesha kwamba kuna yule mnyama mmoja tu atakayekomboa na wanyama na wanadamu.
yuko ari umwagazi w'intama umwe azocungura abantu bose,
Na ndivyo alivyokuja Bwana wetu Yesu Kristo.
kandi niko yaje umwami wacu Yesu Kristo.
Akakubali kuacha uungu, akakubali kuacha utukufu, akaja kujishusha.
Aremera gusiga ubuninahazwa bwiwe, aremera gusiga ubuninahazwa bwiwe, aricisha bugufi,
Alijishusha mpaka akazaliwa katika nyumba ya nyama, katika hori la kulia nyama, mahali ambapo
aricisha bugufi kugeza aho avukira mu ruhongore rw'inka, ahantu afite umwanda hanuka, hanuka amafebe, ahantu hariho amavi y'inka, kandi niwe Mana, kandi niwe akwiriye kuninahazwa, ariko aricisha aba nk'umuntu asanzwe,
pananuka mikojo ya wanyama, mahali ambapo pana kinyesi cha wanyama. Naye ndiye Mungu, naye ndiye anayetakiwa kuabudiwa, lakini akajishusha akawa kama si kitu, na kuona kuwa Mungu si kitu cha kushindana nacho.
abona kuba nk'Imana atari ikintu cyo kumatana nacyo, aremera aricisha bugufi.
Akakubali kujishusha, na si tu hapa,
Na twebwe turi hano,
akakubali kubeba dhambi za wengi
aremera gutwara ibyaha byose
ili aweze kuwakomboa wanyama wote 500 na zaidi waliochinjwa kila leo, ili aweze kuwakomboa wanadamu wote.
kugira ngo abashe gucungura ibikoko byose, kugira ngo abashe gucungura abantu bose.
Siku ile ilikuwa siku ya ukombozi kwa wana wa Israeli
Uwo munsi wari umunsi udasanzwe wo gucungurwa ku Bisirayeli kubera izo ntama zabazwe, ari we Pasika.
kwa ajili ya yule mnyama aliyechinjwa ambaye ni Pasaka. Lakini alipokuja Bwana wetu Yesu Kristo, haukuwa tena ukombozi wa taifa moja,
Ariko hamaze kuza Kristo umwami wacu, ni kwari gucungurwa kw'ihanga rimwe.
alikuja ili ulimwengu wote ukombolewe.
Yaje kugira ngo abari mu isi bose bacungurwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane, Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wote, taifa zote, makabila yote, familia zote
Abaremwe bose, amahanga yose, amoko yose, imiryango yose babashe gucungurwa.
ziweze kukombolewa. Kwa nini tukombolewe?
Kubera iki gucungurwa?
Kwa sababu tulikuwa katika utumwa wa dhambi.
Kuko twari mu buja bw'ibyaha,
Tulikuwa katika kazi za ukatili.
twari mu bikorwa by'agahotoro.
Shetani akadhani ni mjanja kwetu,
Satani umunyabwenge kuri twe,
lakini ukatili ulimwishia,
ariko ubwenge bwaramuheranye, ubwenge bwaramuheranye.
ujanja ulimwishia. Unaelewa?
Mbega uratahura?
Kwa siku Yesu alipokufa msalabani,
Yesu ari ku musaraba,
wakati wanamtundika,
Yesu bamubambye ku musaraba,
shetani na watu wake wakazomea,
Satani n'abantu biwe barahoze,
wakadhani kwamba sasa tumeweza,
bavugana ukuri turashoboye, wa muntu arapfuye,
ule mtu amekufa. Lakini kumbe ilikuwa njia ya wokovu.
ariko yari inzira y'agakiza.
Lakini kumbe hakujua strategia ambayo Mungu ameitumia
Ntiyatahuye ubuhinga bwa Kristo Yesu,
hata kumnyang'anya funguo,
aramwakana ububasha,
akapikwa mweleka.
akubitwa hasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Ujanja wa shetani ukaisha,
Ubu ubwenge bwa Satani buramuherako.
na Yesu wetu ni mshindi.
Umwami wacu ataranesha.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Katika damu kuna damu moja iliyomwagika na haitamwagika tena.
Mu maraso ari amaraso yasesetse kandi atazokongera guseseka.
Kama kondoo 200 na zaidi walichinjwa kila wakati, lakini Yesu mwenye damu ya ukombozi kwa ajili ya ulimwengu mzima
Ntabwo intama 200 barenga, ariko nyene amaraso y'ugucungura kw'isi yose yapfuye umunsi umwe, amaraso yaramuvako, amazi yaraseseka,
alikufa siku moja, damu zikamdondoka siku moja, maji yakamwagika siku moja, na ni kwa ajili ya ukombozi wa milele.
kandi byari kubwa ugucungurwa kw'ibyo bidashira.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Sasa unapojua
Umaze gutahura,
kisha Bwana wetu Yesu kwenda,
Yesu amaze kugenda kandi ataragenda,
na kabla hajaenda alitaka tena pia watu wakumbuke,
yagombye abantu bibuke
kama walivyoambiwa wana wa Israeli wakumbuke,
nk'uko Abisirayeli babwiwe kwibuka, bibuke umunsi wo gucungurwa,
wakumbuke siku ya wokovu, wakumbuke siku ya ukombozi.
bibuke umunsi wo gucungurwa.
Na Bwana wetu Yesu Kristo kawaambia wanadamu
Umwami wacu Yesu Kristo abwira abaremwe bose
kwamba mnapokumbuka ukombozi,
ngo iyo mwibutse ugucungurwa,
ikae kwenu na iwe alama ya ukumbusho kila siku.
bibe nk'ikimenyetso iwanyu kwa buri munsi,
Kumbukeni kufa kwangu, kumbukeni na Kufufuka kwangu kama alama ya wokovu wenu.
mwibuke ugufa kwanje, Mwibuke n'ukuzuka kwanjye nk'ikimenyetso cy'agakiza kuri mwe.
Kumbukeni damu iliyomwagika msalabani
Mwibuke amaraso yasesetse ku musaraba,
ambayo ni ya ukombozi.
amaraso yo gucungura.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Ndio maana wakati wa meza ya Bwana akawapatia mkate, akasema mega huu.
Na nicyo gituma ku ruhimbi abahereza umukate, arababwira nimurye mwese.
Unajua maana ya mkate?
Maze isobanuro y'umukate ni ijambo ry'Imana.
Ni chakula chetu cha uzima, ni neno la Mungu. Na akasema acha neno la Mungu liwe kwenu kwa wingi,
Aca avuga reka ijambo ry'Imana ribe muri mwebwe rigwiriye, kuko bitabaye uko ntimwoshobora.
maana bila hilo neno hamutaweza. Lakini pia akachukua na kikombe,
Afata n'igikombe
akawaambia wanywe,
arababwira nimunwe mwese n'amaraso yanjye.
ni damu yake. Katika maisha ya kila leo lazima aliyekombolewa awe ana damu ya Yesu.
Mu buzima bwa buri munsi uwacunguwe ni byiza abana amaraso ya Yesu, kuko amaraso yeza ibyaha byacu na n'ubugingo bwera.
Ni damu ya utakaso, ni maisha matakatifu. Ndio maana kuna mambo mawili makuu:
Na cyo gituma hari ibintu bibiri bikuru: ijambo ry'Imana nk'umutsima
ni neno la Mungu chakula, na kuwa mtakatifu.
no kuba uwejejwe.
Ndio meza ya Bwana,
Niko ruhimbi rw'umwami,
ndio ibada la meza la Bwana.
nibwo ruhimbi rw'umwami.
Tukikumbuka tulivyotakaswa,
Nitwibuka uko twejejwe,
tukiwa tunachunga dhamana ya neno la Mungu.
nitwazigama ijambo ry'Imana.
Bwana asifiwe.
Amena.
Bwana asifiwe. Kumbuka kuna kitu
Niwibuke ari ikintu kimwe ngomba mvuge.
wakati wana wa Israeli walipoambiwa wamle yule mwana-kondoo,
Abisirayeli babwiwe kurya uwo mwagazi w'intama,
kuna vitu vingi walivyoambiwa
ari ibintu byinshi babwiwe babikore.
kwamba wavifanye. Mimi sitaongea vyote, lakini nikutajie tu machache.
Sinza kuvuga byose, ariko mvuge bikeya muri ibyo.
Waliambiwa hivi, huyo mnyama wasimpike, ina maana
Babwiwe yuko izo nyama ntibaziteke,
wasitumie supu,
ntibakoreshe umufa,
wamuweke kwenye moto,
ariko bamushyire ku muriro,
ni kumchoma.
bamuyige.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Unaelewa kwa nini?
Murazi kubera iki?
Ni kwa sababu ile moto ilionyesha, iliashiria mateso atakayoyapata Yesu.
Ujye muriro werekana imibabaro Yesu agiye
Ni unabii wa mateso. Ni mtu atakayekuwa kama amechomwa kwa ajili ya mtu.
umuntu azoba nk'uwashize ku muriro.
Lakini pia wakaambiwa kwamba wamle na mkate usiotiwa chachu.
Ariko barabwirwa bakoresha izo nyama n'umutima utarimo umwambiro.
Mkate ni chakula chao,
Uwo mutima ni imfungurwa,
na kila walipoutengeneza mkate walitengeneza na chachu.
kandi iyo bakoze uwo mutima bashiramo umwambiro.
Lakini wakaambiwa
Ariko babwirwa nimurye
msile mkate ambao una chachu.
umukate urimo umwambiro.
Na ndivyo Yesu alivyowaambia hata Mafarisayo
Nivyo na Yesu yabwiye Abafarisayo,
walipokuwa wanaonyesha kwamba wanajua kusema sana,
berekana bari mu kwerekana yuko ari abahinga bo kuvuga, ari abanyabwenge mu kuvuga,
ni wajanja katika kusema, wanajua kupangilia maneno ili kumuelewesha mtu
bazi gutondeka amajambo kugira ngo batahurike,
na kumfanya awe kama wao.
no kugira umuntu abe nkabo.
Yesu aliangalia ile hali yao, akawaita wazao wa nyoka.
Yesu yarasuzumye arababwira uruvyaro rw'inzoka,
Akasema maneno yao yalikuwa yenye sumu,
avuga amajambo yabo yari yafita uburakari,
ni maneno ambayo yanaweza kuua,
yari amajambo yashoboye no kwica, afita umwambiro.
yana chachu ndani yake. Ule mkate usiokuwa na chachu.
Urya mutima utarimo umwambiro.
Watu wengi wameharibiwa na chachu ya mkate,
Abantu benshi barononewe n'umwambiro, bafata ijambo ry'Imana ukutariko, barahendwa mu nyigisho,
wanapata neno la Mungu visivyo, wanadanganywa katika mafundisho, na walimu hao wamekuwa ni wengi kwa siku za mwisho,
kandi abo bigisha ni benshi muri iki gihe cy'iherezo, bazanye umwambiro.
wameleta chachu. Lakini Yesu akawaambia, mle mkate usiokuwa na chachu.
Ariko Yesu ababwira ngo nimurye umutsima utarimo umwambiro.
Utajuaje kama mkate huu una chachu ama hauna chachu?
Uzomenya gute umutsima utarimo umwambiro?
Unatakiwa kukesha kama mlinzi.
Ni vyiza uterame nk'umuteramyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Siku moja Mtu ambaye ni mwanateolojia,
Umunsi umwe yahuye n'umuhinga w'inyigisho za Bibiliya,
akahubiri, akafundisha,
arasigura, arigisha,
lakini nikamuuliza na
aramubaza ikibazo,
maana alionyesha kwamba yeye ni mwalimu mzuri,
kuko yerekanye yuko ari umwigisha mwiza,
na akasema wenzake wengine labda ni walimu wa chekechea,
avuga yuko abandi bigisha ni abarimu bo mu mashuri y'intango cekeceya, arabagaya abo bandi bose.
akawadharau wale wengine. Mimi nikamuuliza swali,
Ubwiwe amubaza ikibazo,
nikamuuliza teolojia gani iliyo ya kweli?
aramubaza mbega ni ishuri rya Bibiliya ry'ukuri,
Maana kuna walimu wengi wanaotoka kwenye teolojia tofauti, kwenye vyuo tofauti tofauti, na kila mtu anasema yake.
kuko hari abigisha benshi bava mu mashuri atandukanye.
Akashindwa kunijibu.
Arananirwa kunyishura,
Lakini mimi nilitaka nijibu kitu kimoja, kwamba teolojia iliyo ya kweli ni ile inayoongozwa na uwepo wa Roho Mtakatifu, ni ile inayomiminwa mafuta na Roho Mtakatifu, ni ile inayoongea mambo ya mbinguni.
ariko ubwiwe yagombye amwishyura ikintu kimwe, yuko inyigisho za Bibiliya z'ukuri nijya irongorwa na Mpwemu Yera, nijya irimo amavuta ya Mpwemu Yera, nijya ivuga ibya mpwemu byo mu ijuru.
Yesu akasema hivi,
Yesu aravuga uko,
akasema kwamba ajapo huyo Roho
Yesu aravuga uko, uyo mpwemu niyaza
atawaongoza katika kweli.
azobarongora kukuri kose.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Masomo ya teolojia ni nzuri,
Amashuri ya teoloji ni meza,
lakini ni nzuri ikiwa kama una Yesu.
ni meza ufite agakiza, ufite Yesu,
Ni nzuri kama inaongozwa na Roho Mtakatifu.
ni meza yarongowe na Mpwemu Yera.
Ukiwa na teolojia bila Roho,
Ufite amashuri ya Bibiliya ata mpwemu,
utakuwa bomu kwa watu.
we uzoba n'urusasu ku bantu,
Utakuwa unafanya kazi ya kupotosha,
wowe uzokora igikorwa cyo kuyobya abantu, wowe uzokorera Satani.
utamtumikia shetani bila kujua. Bwana atusaidie.
Imana nidufashe cyane, Imana nidufashe cyane.
Bwana atusaidie. Lakini pia
Ariko barabwirwa, babwirwa uku:
wakaambiwa hivi, huyu mnyama mtamla hiyo nyama yake na mboga uchungu.
uwo mwagazi w'intama muza kumurya n'imboga zirura.
Nani katikati yetu ameshakula nyama na mboga uchungu pamoja na
Mbega ninde muri twebwe amaze kurya inyama akoresheje za sogo?
Kuna mmoja.
Mbega hariho n'umuntu umwe?
Mboga uchungu si ni uchungu, lakini uichange na nyama tamu.
Mbega izo sogo si ibintu birura?
Unajua maana yake?
Murazi
Kwamba kwa Mungu tutapokea neema,
yuko ku Mana tuzokwakira ubuntu,
lakini pia tutarajie kupokea mateso.
ariko twibuke yuko n'ibibazo n'imibabaro tuzoyakira.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane, Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe. Tukubali kwamba tuko katika ulimwengu wa kiroho na tutajaribiwa katika ulimwengu.
Twemere dutahure neza yuko turi mu isi mu buryo bw'impwemu, ariko dutegerezwa guca mu mibabaro, kandi nabo niko byari bimeze.
Na ndivyo walivyokuwa wenzetu wa zamani.
Abacu batwitangiye imbere bararonse imibabaro idasanzwe,
Waliteswa, walijaribiwa,
barageragejuwe,
na hatutaweza kukwepa kikombe kile cha mateso cha Bwana wetu Yesu Kristo.
kandi nitwo kwizibira ngo niturenge kuri icyo kibazo.
Lazima tujaribiwe ili jaribu lituhimize katika safari.
Ni ngombwa tugeragezwe.
Tulikuwa
Wamenijaribia kweli Mungu, wamenivua viatu eti kwamba mimi nimekunywa pombe zao, wakanivua viatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane, Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe. Usione haya kama ni mambo ya ajabu sana.
Nubone nk'ibintu bitangaje cyane.
Huyo ndugu ni wa kuombea.
Uyu mwene data ni uwo gusengera,
Alikuwa mwimbaji wetu katika kwaya hii.
yari umuririmbyi wacu muri iyi kwaya hano,
Tuliimba naye katika Umoja Kwaya.
bararirimbanye muri Umoja Kwaya, ariko ari mu buja.
Lakini yuko kwenye utumwa. Ni mtu wa kuombewa ili Mungu akutane naye.
Ni umuntu wo gufasha amasengesho kugira ngo Imana ihurirane nawe.
Kwa akili za kawaida hauwezi ukafanya hivi.
Ari mu bwenge busanzwe niwe ukora ibintu nk'ibi,
Lakini tulisema ile hatua ya pili ya uchunguzi ndio inanyang'anywa na shetani.
ariko twavuze intambwe ya kabiri niyo usanga Satani yicayeko.
Inakaliwa na shetani. Ili ukipata wazo na moja kwa moja unalifanya.
Niwaronka icyiyumviro ukaca ukora ubwo nyene.
Lakini wote waliokombolewa kwa damu,
Ariko abacunguwe n'amaraso bafite ubushobozi budasanzwe.
pana nguvu kubwa ya uchunguzi. Ndio maana unaweza kupata mawazo mabaya, lakini hautafikia kwenye utekelezaji,
Na nicyo gituma ushobora kuronka icyiyumviro, ariko niwokora nk'uko,
kwa sababu bado Kuna nguvu.
Kuko hari ikintu cy'ubushobozi muri wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Tulikuwa tunaongea kuhusu usiku ule wa kukumbukwa.
Twako turavugana ijoro ryo kwibukwa,
Tukasema kwamba ni usiku ambao mambo mawili tofauti yalifanyika.
tuvuga yuko ryari ijoro ibintu bibiri bidasanzwe byakozwe.
Upande mmoja kwa taifa moja kuna vilio,
Uruhande rumwe hariho amaborogo, mu rindi hanga hariho umunezero.
na kwa taifa lingine kuna furaha. Inamaanisha kila unapokuwa katika maisha ya kiroho,
Bisigura uri mu bugingo rukristo,
unapokuwa katika kanisa,
uri mu ishengero,
elewa kuna vitu viwili vitakavyotokea.
ari ibintu bibiri bitegerezwa kukubako.
Kuna furaha kubwa kwa wote watakaoamini na kukubali
Hari umunezero udasanzwe ku bantu bazokwizera no kwemera kugendera mu bugombe bw'Imana.
kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ni upande wa furaha.
Ubwo ni uruhande rw'umunezero.
Kuna ghadhabu kubwa itakayowapata watu wasioamini,
Ari ibihano bizoshikira abo bose batizeye, abantu batubaha ijwi ry'Imana, ni ukuri bazopfa,
watu wasiotii sauti ya Mungu. Hakika watakufa, watapata ghadhabu.
ni ukuri bazoronka igihano kidasanzwe.
Tukasema kwamba kwa nini wana wa Israeli walikwenda utumwani?
Turavuga kubera iki Abisirayeli bagiye mu buja.
Tulisema kwamba walienda utumwani kwa sababu mlinzi wa madhabahu alisinzia.
Tuvuga yuko bagiye mu buja bivanye n'umuterami ateramira igicaniro yarasinziriye, kandi abateramira igicaniro basinziriye,
Na walinzi wa madhabahu wakisinzia, taifa linaenda utumwani.
ihanga ryose rica rigenda mu buja, kandi ishengero rica ribura intumbero.
Kanisa linakosa mwelekeo. Tutafanya ibada isiyompendeza Mungu
Tuzokora miga atanezereye Imana,
kwa sababu walinzi wamekimbia, wamesinzia.
kuko abaterami bamaze gusinzira.
Bwana Yesu atusaidie.
Imana nidufashe cyane.
Lakini tukasema Israeli ilikuwa katika utumwa.
Ariko turavuga kandi Isirayeli bari mu buja,
Ilikuwa ni maisha ya kugandamizwa.
ni ukuri bwari ubuzima bw'umubabaro bwo guhohoterwa,
Ulikuwa ukatili juu yao,
bwari ubuzima bwo guhohoterwa kuri bo,
na hawakuweza kufanya tofauti.
kandi ntibakoze ukundi.
Watu walio katika utumwa wa shetani hawawezi kufanya tofauti.
Abantu bari mu buja bwa Satani nta kundi kuntu bokora.
Ndio maana hakuna mwanadamu awezaye kuwaokoa.
Nico gituma nta mwana w'umuntu ashoboye kubakiza cyangwa batabare.
Hakuna mwanadamu awezaye kuwashauri,
Nta mwana w'umuntu akwiriye ashoboye kubahanura,
kwa sababu wana masikio lakini hawawezi kusikia,
kuko bafite amatwi badashoboye kumva, bafite amaso badashoboye kubona.
wana macho lakini hawawezi kuona. Lakini siku watakapoona
Ariko umunsi bazobona
watafurahi.
bazonezerwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Na kwa mwisho tukasema
Ubwa nyuma twongeye kuvuga yuko
kwamba kulikuwepo na siku ya ukombozi,
ngo hari umunsi wo gucungurwa,
na siku ile ilikuwa ya furaha.
kandi uwo munsi wari umunsi w'umunezero.
Hakika mtu akiwa katika utumwa wa dhambi,
Ni ukuri umuntu ari mu buja bw'ibyaha,
kwa wote walioingia katika utumwa wa dhambi
ku bantu bose binjiye muri ubwo buja,
wanaweza kuwashuhudia kwamba mtu aliye katika dhambi hana amani,
bashobora gutanga ubuhamya umuntu ari mu byaha n'amahoro agira, nta munezero afita.
hana starehe. Lakini akiokoka
Ariko amaze gukizwa
anajisikia amepumua.
aca yumva yuko ahemutse.
Ndio maana siku ile wana wa Israeli wakapumua,
Na nicyo gituma uwo munsi Abisirayeli baciye
fikra zikawarudilia
ubwenge buragaruka,
na wakapata ukombozi.
baronka ugutabagwa.
Ukombozi wetu ni katika Yesu.
Ugutabagwa kwacu ni muri Yesu.
Kwa damu ya Yesu tutakombolewa.
Mu maraso ya Yesu tuzocungurwa.
Kwa damu ya Yesu tulikombolewa.
Mu maraso ya Yesu twaracunguwe.
Kwa damu ya Yesu tutaendelea kukombolewa.
Mu maraso ya Yesu tuzobandanya ducungurwa.
Bwana Yesu abariki neno lake. Amen.
Imana ihezagira ijambo ryayo.
Amena. Tayari tumesikia neno la Mungu usiku wa kukumbuka. Tunaingia tena mkipindi cha nyimbo kwa mara ya tatu. Tuna kwaya tatu, sektere tatu. Karibu kama zilizopangwa. Karibu.
Tuna sekta ya pili, sekta ya tatu na sekta ya tano, ya sita na sekta ya sita mbele. Karibu.
Stopisha, piga stop. Zimi. Ipi hapa?